Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu ya kwamba tupo katika kipindi cha mfungo wa siku 40, na leo Bwana amesema na mimi kwa ajili ya siku ya leo katika mfungo wa leo, na nitasoma katika kile kitabu cha Isaya sura ya 60 na ule mstari wa 20. Maandiko yanasema, jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Sasa Bwana akasema nami kwa ajili ya siku ya leo ya kukomesha maombolezo ndani yetu, kwamba siku za maombolezo kwetu zitakoma. Bwana ataondoa hali mbaya tunayoipitia ama unayoipitia, na atatengeneza misingi ya ushindi. Kwa hiyo ni mambo matatu hayo ambayo yameambatana, yanayofanana. Bwana amesema nami ya kwamba kupitia mstari huu, kupitia sauti yake hii, ya kwamba na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Bwana amesema siku ya leo tunafunga kwa ajili ya kumsihi yeye akomeshe siku zetu za maombolezo. Maombolezo yako kwenye nini? Maombolezo yako kwenye hali unayopitia. Unaweza ukawa hunielewi, lakini kuna mtu ananielewa, kwa sababu kuna hali anayoipitia ambayo imekuwa ikimtesa. Yale ni maombolezo. Kuna hali fulani ambayo imekuwa imemtesa kwenye familia yake. Kuna hali ambayo imemnyima raha. Kuna hali ya maombolezo katika ndoa. Kuna hali ya mateso katika ndoa yanaendelea. Kuna maumivu yanaendelea ndani ya mtu, yanaendelea tena kwa nguvu isiyo ya kawaida, kwa mateso yasiyo ya kawaida. Bwana anaenda kukomesha maombolezo yako. Bwana anaenda kuyaondoa hayo maombolezo. Kuna namna ambapo mtu anaomboleza, anateseka, kuna kitu kimemshikilia, madeni yamemshikilia kiasi kwamba anashindwa hata kugeuka. Kila kona kinyanyuka, mdai huyu hapa. Yule mdai amegeuka kwa mtesi, amenyanyuliwa kama mwiba, anasimama kama teso hizo, ili afanye ukae katika hali ya kuomboleza. Ni sauti ya Bwana siku ya leo ya kwamba mfungo wetu wa siku ya leo ya kwamba Bwana anakomesha maombolezo ambayo umekuwa ukiteseka nayo, yale maombolezo ambayo yamekuwa yakikutesa. Kuna namna ndani yako maumivu yamekuwa makali. Kuna namna ambavyo ndani yako kuna maombolezo ya magonjwa. Unatamani kama Bwana ingia afanye kitu. Umemlilia Bwana na kuona kama Bwana haelewi, hakusikia, hakuoni, lakini nikwambie Bwana anayo nyakati za kujia ndani ya maisha ya mtu. Kuna nyakati ambazo huwa anakuja, na maandiko yanasema ulituma neno, na lile neno linapoachiliwa limebeba muujiza wako. Na siku ya leo Bwana anasema na wewe ya kwamba hali unayoipitia yalikuwa ni maombolezo, na Bwana yupo tayari kuachilia upako wa kuyakomesha maombolezo yako ambayo yamekuwa yakikutesa kwa muda mrefu. Mimi sijajua unapitia hali gani, sijajua maombolezo yako ni nini, lakini siku ya leo ni siku nzima tunamlilia Bwana kwamba Mungu akomeshe maombolezo. Hakutakuwa kuna maombolezo mwaka huu. Mwaka huu ni mwaka wa burudiko na mwaka wa furaha, ni mwaka wa kuziona nguvu za Mungu, ni mwaka wa kutembea katika udhihirisho wa nguvu za Mungu, ni mwaka wa neema. Katika udhihirisho huo hakutakuwa na maombolezo. Nyakati zote adui atakapotaka kunyanyua maombolezo, basi nyakati hizo hazitapatikana, kwa sababu Bwana tayari analithibitisha agano lake, anatengeneza agano. Na mimi nataka leo tutengeneze agano na Mungu wetu ya kwamba hakutakuwa na maombolezo katika maisha yetu, hakutakuwa kuna maombolezo. Tumeyazoea maombolezo tu, kusikia yale maombolezo ya misiba, kwamba unaposema maombolezo basi akili moja kwa moja mtu inampeleka kwenye misiba. Lakini kuanzia misiba na maombolezo mengine ya mtu binafsi ambayo anaomboleza ndani, kuna mambo yanamtesa, kuna hali ya kusalitiwa, kuna namna fulani ulikuwa una mahusiano ya uchumba yamekudisappoint, kuna namna unaona kama kila mahusiano ni mateso kwako.
Unaona kama kila mahusiano yanapotaka, unapodhani ya kwamba haya ni mahusiano sasa afadhali, yanakuja kufuta machozi, yanaleta maombolezo mengine. Kwa hiyo umekuwa na mahusiano ya maombolezo hadi maombolezo, kila siku ni maombolezo mapya. Leo Bwana ameiona sauti yako, Bwana amekusikia, na ndio maana amesema leo anakomesha maombolezo ndani ya maisha yako. Yamkini umekuwa na maombolezo katika ndoa yako, katika mahusiano yako, katika biashara yako, umekuwa na maombolezo. Umekuwa kila ukiweka mtaji, mtaji unaishia kusikojulikana. Mtaji wako unapotea, unaishia kulia, unajiuliza ni wapi nimekosea. Na mtu mwingine anauliza, mbona kila kitu nafanya, wapi nakosea? Umakini wote nimeweka, wapi ninakosea? Ile hali ya kujiuliza ni maombolezo hayo. Ile hali ya manunguniko ya ndani ambayo ndani unampa, nje unatoa sifa kwa Mungu, naambia Mungu nakushukuru, najua nimeyapitia haya, utabaki kwa Mungu, lakini unaongea vile ili usigombane na Mungu, lakini deep down ndani kule kwenye moyo yapo maombolezo yanayosema Mungu, kweli hii hali inanitesa, Mungu kweli hii jambo linaniumiza. Yale maombolezo Bwana anayakomesha, yale maombolezo Bwana anayaondoa, na tunatengeneza agano na Mungu ya kwamba hayo maombolezo hayatakuwepo ndani ya mwaka huu. Bwana akatengeneze njia ambayo haitakuwa na maombolezo, hakutakuwa na kuomboleza. Ndani ya moyo wa mwanadamu ipo nuru ya ajabu Mungu ameiachilia. Adui anaweka maombolezo, adui anaweka hili na lile, ili mwisho wake ukae katika manunguniko, ukae katika hali ya masononeko, lakini Bwana anatuondoa katika maombolezo. Na ndio maana maandiko yanasema na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Hizo siku zitakoma, za kuomboleza zitakoma. Kuna nyakati ambapo siku zitakoma, na tumemsihi Mungu kwamba katika prayer point yetu ya leo ya kwamba Mungu akatengeneze misingi ya ushindi, kwamba aondoe hali mbaya tunayoipitia, anaiondoa hiyo hali mbaya unayoipitia, halafu Mungu anaenda kutengeneza misingi ya ushindi ndani yako. Angalia hii prayer point hii, angalia hizi prayer point ambazo Mungu ametupa siku ya leo, kwamba maombolezo hayatasimama tena ndani yako. Nataka niende nikamwombe Bwana napoenda kufungua mfungo wetu wa leo, napoenda kuomba kwa ajili ya kuanza mfungo wetu huu, tunaufungua rasmi sasa kwa prayer point zetu hizo. Nataka ukasimame nazo siku ya leo, alafu utamuona Bwana akiachilia nuru mpya ndani yako. Utaona vile vitu vilivyokushikilia ambavyo vilisimama kama maombolezo ndani yako vikiondolewa. Nataka niende niombe sasa kwa Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, uliyesema nami na umesema kwa ajili ya watu wako wote, Mfalme wa amani, asante kwa ajili ya neno uliloliachilia kwa ajili ya mfungo wetu wa leo, ambalo limegeuka na kuwa prayer point ambazo Mungu unaenda kuziachilia ndani ya maisha yetu. Mfalme, asante kwa vile ambavyo Mungu wewe umekuwa mwaminifu kwetu. Ninakushukuru kwa maana umeyaona maombolezo yetu, umeyaona maombolezo ya watoto wako, umeyaona maombolezo ya mtoto wako huyu. Mungu aliye hai, kuna mambo anayapitia ambayo jumla yake ni maombolezo. Mungu aliye hai, kuna jambo analipitia ambalo jumla yake ni maombolezo. Mfalme wa amani, kuna mambo mtoto wako anayapitia ambayo jumla yake ni maombolezo. Wewe Mungu umesema ya kwamba na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Umedhamiria leo kuzikomesha siku za maombolezo kwa watoto wako. Umedhamiria leo kukomesha siku za maombolezo kwa mtoto wako huyu. Ndani yetu umedhamiria, Mungu aliye hai, kuzifuta zile siku za maombolezo ndani yetu. Mungu aliye hai, weka agano nasi ya kwamba mwaka huu na kuendelea kutakuwa hakuna maombolezo tena, hakutakuwa na maombolezo tena, hakutakuwa na misiba ndani yetu tena, iwe ni misiba ya kufiwa, iwe ni misiba ya mambo tunayoyapitia, hakutakuwa na maombolezo tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ni ombi letu Mungu aliye hai ya kwamba ondoa hali mbaya tunayoipitia, hali mbaya watoto wako wanaoipitia, hali mbaya mtoto wako huyu anayoipitia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ondoa hali mbaya. Mungu aliye hai, kuna mambo ambayo mtoto wako huyu, kuna hali ambayo anaipitia, Kuna dalili za magonjwa na uharibifu wa magonjwa unampitia. Roho Bwana, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu usiloliweza. Ondoa hali ya uharibifu ndani ya maisha ya watoto wako. Ondoa hali ya maombolezo ndani ya watoto wako Mfalme. Ni nyakati za wewe kutengeneza agano, nasi tupo tayari kutengeneza agano na wewe Mungu, makubaliano ya kimapatano ya kwamba Mungu liye hai, hakutakuwa na maombolezo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, mikononi mwetu tumeshika sadaka za agano. We Mungu liye hai, unapozipokea sadaka za agano, ukayakomeshe, ukayakaushe, hayatatokea tena maombolezo ndani yetu. Mungu liye hai, asante kwa kuwa we Mungu uliheshimu agano, unatengeneza agano, unaliheshimu agano. Uliwakomboa Israeli kwa agano ulioliweka na Ibrahim. Mungu liye hai, wewe unaheshimu maagano. Umesema unaliangalia neno lako ambayo ni maagano yako upate kulitimiza. Mungu liye hai, ninakuja mbele zako nikiomba neema yako ya kutengeneza misingi ya ushindi. Hakutakuwa na uharibifu ndani yetu katika jina la Yesu. Hakutakuwa na uharibifu uletao maombolezo ndani yetu katika jina la Yesu. Wewe Roho wa Bwana unaachilia mafuta, uliyetuongoza, uliye pamoja nasi, uwepo wako unaenda pamoja nasi mwaka huu. Tunatembea kwenye uwepo wako ambao haujawahi onekana hapo awali. Mungu uliye hai, tunaomba kwa upako wako na mafuta yako yanayotembea nasi ndani ya mwaka huu, maombolezo yasiwepo e Bwana, mateso yasiwepo. Mungu uliye hai, ondoa yule mtesi anayekaa kwenye mawazo, ondoa yule mtesi anayekaa kwenye fikra, ondoa yule mtesi anayekaa kwenye maumivu, ondoa yule mtesi anayekaa kwenye maisha yetu, ondoa mtesi katika ndoa yetu, ondoa mtesi katika uchumba wetu, ondoa mtesi katika biashara zetu, ondoa mtesi katika kazi zetu zilizoajiliwa. Roho Bwana, hakutakuwa na maombolezo, kwa maana yule mtesi anayeweka uharibifu ameondolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa maana hakutakuwa na maombolezo tena. Asante kwa maana yale maombolezo unayakomesha. Roho Bwana, asante kwa ajili ya mtoto wako ameshika sadaka ya kuondoa maombolezo, Mungu liye hai, ya kukomesha maombolezo ndani yake mwaka huu. Mungu liye hai, ukaipokea sadaka hii na kuitakabali, iwe manukato kwenye kiti chako cha enzi. Sadaka hii ikawe ni manukato, ikapiga kelele, ikaachilie neema, ikatengeneze agano ya kwamba maombolezo hayatapata nafasi tena ndani ya maisha ya watoto wako, ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha ya mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, nikiomba na kushukuru, amen. Basi utaachilia sadaka yako ya agano na moja kwa moja utakuja inbox na utaniandikia ya kwamba hii ni sadaka ambayo siku za maombolezo kwangu zikome kwa mwaka wote huu na kuendelea, siku za maombolezo kwangu zikome. Ni sadaka ya agano kwamba siku maombolezo yatakapotaka kuja, Bwana ataikumbuka sadaka ya agano, halafu maombolezo yatakomeshwa. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na mfungo mwema. Amen.